Sasa Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, Mheshimiwa Alexia Kamguna atafuata. Mheshimiwa Mariam ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipatia fursa hii asubuhi ya leo kuwa mchangiaji wa pili kwenye hotuba hii ya taarifa ambayo amewasilisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye Mheshimiwa Masauni. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo hii nikaamka mzima, lakini pia la pili ni kushukuru wewe Mwenyekiti kwa umaridadi wako wa kusimamia kiti vizuri. Lakini nitakuwa nina makosa makubwa sana endapo nisipompongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hususan kwenye wizara hii ya mambo ya ndani kwa namna ambavyo alivyofanya kazi kwa kipindi kifupi tokea kuwa madarakani. Mheshimiwa Rais nampongeza kwa mambo makuu matatu hususan kwenye wizara hii. Moja, tumeshuhudia zaidi ya magari 181 ambayo 71 sasa hivi tayari ameshagawiwa kila wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nazungumza, ma OCD wetu wa wilaya huko wanatembea na magari kwa neema hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye zimamoto nako pia tumeambiwa kuna magari zaidi ya 150 nayo yapo njiani kwa ajili ya kusaidia huduma hii ya zimamoto nchini kwetu. Kila wilaya yatapata magari. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais nampongeza sana kwa huduma ya TEHAMA. Tunaambiwa sasa hivi takriban kwenye maeneo yote, kwenye mipaka yote ya nchi, hususan kwenye eneo la airport, nako tutapata vifaa vipya ambavyo vitaenda kwa ajili ya kuzuia uhalifu wowote ambao unategemewa huenda ukatokea katika nchi yetu. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea jimbo la Chaani, lakini pia mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni miaka mingi sana hapa tokea tuingie tukiwa tunalalamika hususan mkoa wetu wa Kaskazini Unguja kuhusiana na vituo vya polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vituo zaidi ya vitatu tu kwenye mkoa mzima wa Kaskazini Unguja, ambapo ukiangalia kwenye wilaya Kaskazini B tuna kituo kimoja tu cha polisi. Kituo hicho kimejengwa tokea enzi za ukoloni na kina daraja la C. Mheshimiwa Waziri, kwenye bajeti yako nakuomba sana kakaangu Masauni, iangalie wilaya hii ya Kaskazini B. Bado huduma ya kipolisi kwenye vituo vya polisi bado tuko nyuma sana. Tuna kituo kimoja tu kwenye wilaya nzima. Kuna vijiji kadhaa zaidi ambavyo mimi sivijui idadi yake vinafata huduma kutoka kwenye
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa kaka yangu hapa pamoja na mchango wake mzuri anaochangia. Katika wilaya Kaskazini B, vijiji vinavyotembea masafa marefu ni Kichungwani, Kichwele, Mchanjarike, Mwembe Majogoo na Kitopendani. Hawa wote wanatembea masafa marefu kufata kituo cha polisi Mahonda.
Mheshimiwa Usonge, unapokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge jirani yako hapo.
Naipokea taarifa kwa mikono miwili, na bahati nzuri naye pia anatokea mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo nimpongeze sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana kwenye wilaya hii tuiangalie kwa jicho la kipekee, tuongeze idadi kubwa ya vituo vya polisi. Mkoa huu wa Kaskazini Unguja una idadi kubwa sana ya wananchi, lakini pia kwenye uwekezaji wa mahoteli nao pia unaongoza, lakini huduma ya kipolisi bado iko nyuma. Kwa hiyo naiomba sana wizara yako kwenye bajeti hii tuongezee walau japo kituo kimoja kwenye wilaya Kaskazini B. Lakini nije wilaya Kaskazini A Unguja. Nako wilaya Kaskazini A Unguja tuna vituo viwili tu vya polisi. Navyo pia tunashukuru sana bajeti iliyopita mlitenga fedha tukaenda kukamilisha lile jengo ambalo sasa hivi lina grade ya C, grade B. Kwa hiyo naiomba sana wizara yako mara hii twende tukakiangalie kituo cha polisi cha Lungalunga ambacho kipo kwenye jimbo langu la Chaani. Kituo hichi tokea enzi za ukoloni Mpaka leo hii Mheshimiwa Waziri, nikikupitisha pale huwezi ukaamini au kaniambia hichi kituo cha polisi. Kituo hakina hadhi kabisa. Kituo kimekaa kama kibanda cha kuku. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, mwaka jana hapa kwenye bajeti yako nilizungumza sana kuhusiana na kituo hichi cha polisi kilichokuwepo Chaani Lungalunga. Mkatenga bajeti zaidi ya milioni 80, lakini mpaka leo hii nazungumza hakuna hata sumni moja iliyoenda pale kwa ajili ya kukitengeneza kile kituo cha polisi. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, kituo kile kimekaa kimkakati. Ukitoka Mahonda ukija Chaani pale, manake ndio unaingia kwenye eneo la uwekezaji na eneo ambalo tayari kuna population kubwa ya watu. Mheshimiwa Waziri, nije kwenye eneo la pili, Pwani Mchangani. Kuna kituo kimejengwa na wawekezaji. Ni kituo kizuri chenye hadhi, lakini mpaka leo hii nazungumza kituo kile mwekezaji tayari ameshafikia ukomo, tunamshukuru kwa jitihada zake, lakini kinahitaji baadhi ya vifaa navyo kinahitaji kumaliziwa, kupigwa rangi, kinahitaji milango, madirisha pamoja na vifaa vya kiofisi. Mheshimiwa Waziri, gepu kubwa mwekezaji huyu ameshalitoa. Kwa hiyo nakuomba sana wizara yako twende tukamalizie kile kituo cha Pwani Mchangani ili kuwasaidia wananchi wa Pwani Mchangani na maeneo yote ya jirani pale kupata huduma ya kipolisi. Lakini eneo la pili, eneo la tatu, Matemwe, nako ndo hivyo hivyo, kuna population kubwa lakini uwekezaji nao umeshamiri. Kuna eneo kabisa la serikali limeshatolewa, mmeshapewa mapolisi kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Kwa hiyo naiomba wizara yako kwenye bajeti hii twende kule tukakiangalie kituo hicho cha Matemwe kuweza kujengwa kwa haraka ili wananchi pamoja na wawekezaji pamoja na wageni mbalimbali kuweza kupata huduma za kipolisi kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante, muda wako umeisha.
naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Sasa Mheshimiwa